Waraka.
Nilitaka nikupe waraka, kumbe unao waraka wako.
Na wa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru sana sana Mungu Baba yetu aliyeniumba, na imempendeza sana siku ya leo nisimame hapa. Nilitaka kusimama siku zilizopita, lakini akasema wakati bado, na leo amesema wakati ni sasa. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Mtakatifu, alafu anapenda kujiita King, Mfalme Mary, mke wa Karega wa mwili, alafu mke wa Kristo kwa sababu nimeolewa na Kristo. Nimeletea salamu nyingi sana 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 kutoka kwa Karega, nawasalimia. Nimeletea pia salamu kutoka kwa watakatifu wa kule Bukoba, wanawasalimia sana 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 sana. Nitazungumza zungumza tu kwa sababu sikuwa najua kama nitapewa kisemo cha kuzungumza. Kwa hiyo nitazungumza, sijajua kutokea kuna ipi, lakini nitazungumza tu kwa sababu leo Kristo ameamua kuzungumza kupitia mwili huu, kwa sababu Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo sio mwili huu unazungumza, ni Kristo aliye ndani yangu anazungumza, na leo nimeshangaa tu amependa kuzungumza kupitia mwili huu. Nimesikiza nyaraka pale ya Mama Neema. Kabla sijaenda kwenye waraka, kwanza nimpongeze sana Mama wa Neema. Jumapili nilimsikiliza, sikuwepo hapa lakini nilimsikiliza. Akasema alimsumbua sana mzee wa Neema katika maneno haya wakati anaanza, kwa sababu nafahamu sio rahisi haya maneno kukubalika. Kwa mzee wa Neema nikupe pole kwa yote uliyoyapitia. Mama Neema nikupe pole na hongera na kazi ngumu uliyoifanya. Kwa sababu sio rahisi. Yaani sio nitaongea ongea tu, nitaongea ongea. Sio kazi rahisi. Haya maneno uyasikie alafu uyakubali, sio rahisi. Kwa mzee wa Neema namuelewa, Mama Neema namuelewa. Kwa sababu hata mimi naelewa, nilipoyasikia mara ya kwanza niliyasikia sikiaje, yaliniingiaje. Kwa sababu nilikuwa sijazaliwa mara ya pili. Kwa sababu ya maneno kama haujazaliwa mara ya pili ni shida, yanabomoa, yanakuchanganya. Kwa Mama Neema, pole kwa uvumilivu, najua uliyakubali mdogo mdogo. Mzee wa Neema, hongera na pole kwa kuvumilia kukanyagwa, lakini bado ukasimama na mpaka sasa uko na mama. Najua amepitia safari ndefu. Lakini pia niwapongeze watakatifu wote wa mahali hapa, kwa sababu kama ninyi sio kutoa sapoti pale, mzee wa Neema angekosa nguvu ya kuzungumza, kwa sababu hawezi ukazungumza kama wakusikiliza hayupo. Kwa hiyo yeye yupo pale, huduma ipo kwa sababu ninyi mpo, au kwa sababu sisi tupo. Binafsi, kwa sababu sikuja nimejipanga cha kuzungumza, atazungumza zungumza tu, labda niende mimi nilivyopokea maneno, ushuhuda wangu mpaka leo nimesimama hapa ni Kristo amependa tu. Nimetokea kwenye dini zile kubwa, nikaa na kwenda kanisani nasikiliza maneno, ikafika sehemu nikasema maneno hapana, nikagoma kwenda kanisani kwa miaka 8 bila kwenda kanisani popote pale, kwa sababu maneno yalikuwa siyaelewi. Nikienda kule naona kama ni kaseti ina play, yani kaseti inacheza, zungumza hivi mwanzo mpaka mwisho. Kuna ule utaratibu ule wa dini kubwa kule, mkifika mtaanza hivi, itafuata hivi, itafuata hivi, itafuata hivi, kila siku tukienda ni vile vile vile, injili ni zile zile. Sasa kafika hamna jipya. Kwa nikikaa pale ni kama vile ukiuliza mlikuwa mnasali sala gani, sikumbuki. Nilikuwa nasali, lakini mlikuwa mnasali nini sikumbuki tena, lakini nilikuwa nasali. Sio te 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 te. Alafu sasa hivi mmemaliza sala gani? Hivi tumemaliza sala gani? Sasa mimi nikajikuta kwamba naona ni uchizi. Nikaamua kukaa nyumbani tu, siendi kanisani.
Mpenzi wangu Kalega anakwenda kanisani kila siku. Kwa hiyo kidogo ameipata Anakwenda kanisani, mama amelala. Anakwenda anarudi. Mama yuko wapi? Ana maelezo. Imekwenda imekwenda. Bahati nzuri kulikuwa kuna television pale nyumbani. Mara pap Top TV. Kaanza kusikiliza pale. Nikaambiwa bwana usimsikilize huyo. Yaani huyo mama anakupotosha. Familia nzima ikawa haitaki kusikiliza. Mimi nikasema atanipotosha vipi? Mimi mwenyewe si nitatafuna. Nitasikiliza, nitadigest, alafu nitafanya maamuzi yangu mwenyewe. Sasa mama huyo anasema kuna dhambi? Haiwezekani. Mwongo kabisa huyu. Kwa hiyo mzee wa Neema, kama ulivyoambiwa na mama Neema kwamba unatukana, unatukana kweli. Mimi nishuhudia kwa hivyo yake nimetoka mkoani, hizo ni habari za mikoani huko, unatukana. Lakini nikasema hapana, mimi ngoja nisikilize nifanye nini? Ni digest. Alafu mwenyewe nitafanya maamuzi. Nikamsikiliza, sikuwa najua kusoma Biblia na hata leo sijui kufungua Biblia. Ukiniambia kitabu gani kiko kushoto kulia mimi sijui, lakini ni bishop. Sasa alipokuwa akisema kitabu fulani na bahati na wakati anaanza kumsikiliza alikuwa anasoma Galatia akiwa pamoja na Oscar. Kwa Galatia pale unaweza kumsikiliza pale anasoma Galatia. Akisema twenda sio wapi na kwenda anafunua kwenye Biblia na ikuta. Mbona kweli? Lakini mbona kweli? Mbona kweli kwenye Biblia iko hivi? Kwa sababu na ile ambayo nimekuwa nasimuliwa siku zote kule kwenye dini, naona sasa inakinzana ninachokisikiza pale kwenye television. Nikaenda kwenye Biblia nakuta mbona ni kweli. Nikasema hapana. Ngoja nisome zaidi. Kwa hiyo ikanifanya nikasoma kweli kweli. Nikasema Biblia haitoshi. Tafuta vitabu vingine. Soma vitabu vingi sana. Soma, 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 soma. Familia ikaanza kusogea taratibu. Wote tukasoma, tukasoma, tukasoma mpaka sasa wote tumeikubali injili ya neema. Lakini nilikubali zaidi, naongea hivi kwa sababu najua kuna watu wanasikiliza, na kwa kuwa nafundisha maswali ni mengi sana. Sasa nimekuja kuikubali sana, yani nilikubali ilianza kuielewa nilipoenda YouTube nikasoma Kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kwa sababu nilikuwa nasema hivi, Mzee wa Neema amesoma Galatia sawa kamaliza. Kule Ufunuo itakuwaje? Mbona nikimsikiliza nikienda kusoma Ufunuo naona kama haviendi sawa sawa. Kitabu cha Ufunuo itakuwaje? Eti hakuna siku ya mwisho. Itakuja kule kwenye Ufunuo tunasoma madubasha kule ya kutosha. Lakini nilipokwenda YouTube nikakutana na masomo ya Kurudi kwa Yesu mara ya pili. Pale ndio nilisikiliza non stop clips, yani yale masomo yote manne non stop. Yaani siku mbili niko YouTube. Clip ya kwanza mpaka ya mwisho. Nikafunga mjadala, nikakubali kwa 100%. Kwa hiyo kwenu ninyi mnaonisikiliza, unapata shida kuyasikiliza ya maneno. Kuna kile kitabu cha Ufunuo ambacho kinakutisha sana. By the way, kile kitabu hakikuandikwa kwa ajili ya kumtisha mtu kama ambavyo sasa hivi dini inakitumia. Kwa nenda YouTube, tafuta somo Kurudi kwa Yesu mara ya pili, utafunguka kabisa. Kile kitabu cha Ufunuo hakikuandikwa kwa ajili ya kumtisha mtu kama ambavyo kinaonekana kinatisha, kama ambavyo dini inakitumia kutisha watoto wa Mungu. Kile kitabu, mwandishi wa kitabu amesema bayana kabisa pale mwanzoni mwa kitabu, ni kwa ajili ya kulitia moyo kanisa ambalo lilikuwa kule Asia, kuyatia moyo makanisa yale saba kule Asia, kuwafariji. Kwa kitabu kiliandikwa kwa ajili ya kuwafariji waliokuwa katika mateso, waliokuwa katika dhiki. Lakini sasa mtu akisoma anakifanya kile kitabu kama vile kimeandikwa kwa ajili ya ulimwengu mzima kuwatia hofu. Nipende tu niseme kile kitabu wala hakikuandikwa kwa ajili ya dunia nzima. Mwandishi mwenyewe pale anafanya declaration, anasema ni kwa ajili ya makanisa saba yaliyoko kule Asia, nafikiri kwa ni Uturuki, ili kuwatia moyo kwamba mambo hayo ni kwa muda mfupi tu, baada ya hapo hali ya mateso inakwenda kubadilika. Kwa kuwa ni kwa ajili ya kuwatia moyo kama ile kwenye transition period, kwamba wavumilie tu, Alafu kipindi kizuri kinafanya nini? Kinakuja. Lakini leo hii, by the way, kile kitabu kimeandikwa miaka ya 90 labda na 5 baada ya kuzaliwa kwa Kristo. Leo hii mwaka 2022 kitabu kinatumiwa dunia nzima kuwatisha wana wa Mungu. Kasome Ufunuo, kuna mwisho wa dunia, kuna lele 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 lele. Jamani, tufunguke. Tumeikalishwa sana katika kusoma vitabu. Bahati nzuri sasa, kama alivyosema baba mzee wa neema, sasa hatutasoma vile vitabu, tutasoma kama historia tu. Lakini sio kwamba ndivyo pekee vitakavyotuguide, kwamba ndivyo pekee vitakavyotufunga. La hasha. Kristo anaongea kama nilivyosema katika utangulizi. Leo Kristo ameamua kuzungumza kupitia mwili huu. Je, Kristo sasa asitumie miili iliyopo kwa ajili ya kuzungumza? Tubakie kwamba alizungumza katika mwili wa Paulo, Kristo alizungumza katika mwili wa Yohana, basi wale ndio basi, kwamba wale tu ndio walikuwa special kwa ajili ya atawatumia kuzungumza? Hapana. Kristo ni yule yule wakati ule, leo na hata milele. Kwa hiyo anazungumza kupitia mwili wowote ule. Niongee kidogo basi mambo ya nyumbani kwetu, nyumbani kwa baba yetu. Tuna mambo yetu, tunayo lugha yetu. Tukiongea lugha yetu tunafanya nini? Tunaelewana. Kwa sababu leo niko nyumbani, basi nitaongea tu lugha ya nyumbani kwetu. Kwa sababu huwezi kwenda kwa Wasukuma ukaongea Kikurya, hamtaelewana. Kisi kwamba sasa hivi nimeshindwa kuenda kwa nyumba zingine nikazungumza kwa sababu tunaongea lugha tofauti, tunashindwa kuelewana. Lakini nafikiri leo ni siku ya mimi kuzungumza lugha ambayo tunafanya nini? Tunaielewa wote, lugha ya nyumbani kwetu, lugha ya nini? Ya kifalme. Katika status yangu mimi najiita king, najiita mfalme, ni mwanamama. Naambiwa sasa wewe umekuwa Zuma, utaipata fresh. Kwa nini unajiita hivi? Unafuatia wewe. Unafuatia wewe. Lakini mimi jamani ni mfalme kabisa, ni kingi kabisa bila mashaka yote. Sio kugushi, OG. Mimi ni king OG, ni mfalme OG nyumbani kwetu. Sijasema mfalme wa kule, mfalme nyumbani kwetu. Kwa hiyo nikiuliza nasema mimi sio mfalme huko kwenu, huko kwenu hapana. Mimi ni mfalme nyumbani kwetu. Na nyumbani kwetu wamekubali. Sasa kama nyumbani kwetu wamekubali mimi ni mfalme, wewe tatizo lako ni nini? Kwa sababu nasema hivi, natizamwa pale. Mimi ni mfalme wapi nyumbani kwetu? Wamenikubalia kama mimi ni nani? Ni mfalme. Sasa wewe nakuuma nini? Usitaki kunipa majina mengine. Mimi si kwetu wameniita hivyo. Wewe shida yako ni nini? Kwa hiyo mimi mtoto nitamwambia hivyo. Sababu nyumbani kwetu wamekubali. Kwa hiyo mimi ni mfalme, king kabisa kabisa. Na leo tutaongea habari za nyumbani kwetu. Nitaomba kidogo twende kwenye wakati Yesu anaongea kule, imeripotiwa na ripota kwenye kitabu cha Luka. Yaani ripota aliripoti kwenye kitabu cha Luka. Ripota aliripoti alichokiongea Yesu kwenye kitabu cha nani? Cha Luka. Nafikiri ni Luka 15. Tutaiangalia ile sura, lakini nitajaribu kufupisha tu ule mfano kwa sababu tunaufahamu vizuri. Nataka kwenda kwenye ile mfano wa mwana mpotevu. Tunaufahamu vizuri kwa sababu ni hadithi ambayo inafahamika vizuri, mwana mpotevu. Baba alikuwa na wanawe hawa wawili. Mwana wa kwanza akaamua kuchukua urithi, kaenda kauza, kaponda mali, katawanya, si ndio? Tunafahamu. Karudi kafanyiwa nini? Sherehe. Mwana mwingine kabakia nyumbani, yupo yupo tu, lakini hajapotea. Yaani anajiona mimi bwana kidume hapa. Mimi sio kama yule aliyefanya nini? Aliyepotea. Mimi si nipo nyumbani. Mimi si kama yule. Yule mbaya kaponda mali ya baba, kafanya nini? Huyo mpotevu kabisa. Lakini mimi ndiye mwana. Sijafanya ubaya ubaya. Mimi ndio kipenzi cha nani? Cha baba. Mimi nafanya yote ambayo baba anafanya nini? Anapenda. Mwana aliyekwenda ponda mali kafanya nini? Karudi nyumbani. Amefika pale, baba akampokea kwa bashasha na shangwe na bata la kufa mtu. Mwana mpotevu kafanya aliyoyafanya, lakini kaja akapokelewa kwa shangwe la kutosha. Si ndio?
Huo mfano katoa Yesu mwenyewe. Kwa Mungu ndivyo anavyotuona. Vyovyote tutakavyofanya, sisi ni wana wake wapendwa sana. Tunampendeza sana, naye anatupenda sana. Watu tunasema sisi tunampenda Mungu, sisi waongo. Tuseme hivi, Mungu anatupenda sana. Yeye ndo anatupenda, si ndio? Lakini si waga tunajisemesha, mimi nampenda Mungu, mimi nimeokoka, nampenda Mungu. Wewe umeokoka unampenda Mungu. Sema Mungu amekupenda, amekuja, amekuokoa. Watu wajisikia ufahari na utakatifu. Nimeokoka. Umeokoka? Kabla ya Yesu kuja na kuzaliwa duniani, kwa nini ulikuwa hujaokoka kama ulikuwa unaweza kuokoka? Labda nianze na hilo swali. Yeye si kusema kwamba mimi nimeokoka, alafu unajiona kwamba unampenda sana Yesu, unamfuata sana Yesu. Sio sahihi. Inaweza ikaonekana kama ni njema sana, kama umeongea kwa utii sana, lakini inaweza geuza akawa ni makufuru. Kwamba wewe umeokoka. Kwa hiyo Yesu kumbe hajakufaidia kitu chochote wala hajafanya kitu chochote kwako. Yaani nguvu na uwezo na kila kitu unacho wewe unajitosheleza. Kama unajitosheleza, hukumhitaji na wala humhitaji Yesu. Si unao ubavu? Kwa ile lugha tu mimi kidogo wewe inanikera nikiona mtu anasema kwamba mimi nimeokoka na mpenda Yesu. Ulimuona wapi Yesu wa mwana wa Nazareti? Ulimuona wapi? Kama unampenda yule Yesu wa Nazareti kule, ushakutana naye ukampenda? Nimeokoka na mpenda Yesu. Lini uliokoka na kumpenda Yesu? Kuwa tu mnyenyekevu kwa Mungu kwamba mimi Baba amenipenda, mimi Mungu amenipenda sana, nimefanya matatizo ya kutosha ambaye hayapendezi hata kidogo. Vivyo hivyo amenipenda sana, amekuja ameniokoa kwa sababu ananipenda sana. Lakini sitaki kuchukua utukufu wako kwamba wewe ndio umeokoka alafu ndio unampenda Yesu. Hiyo sio kweli. Mungu ndo anakupenda, amekuja amekuokoa. Kwa tukija kwenye mfano wa mwana mpotevu, ndio nilikuwa nautoa hapa. Kafanya aliyofanya, baba amefanya nini, amekuja, anampenda sana. Huo tunapenda tu kumwangalia yule mwana mpotevu hivyo. Amekuja anapendeka. Watu wengine kwa sababu wanajiona kwamba wana utakatifu wa kugushi, wanajiita watakatifu, lakini utakatifu wa kufoji. Mimi ni mtakatifu oji. Kuna utakatifu wa kugushi kwamba nimefanya 1 2 3 au sijafanya 1 2 3, kwa hiyo mimi ni mtakatifu kwa sababu ya matendo yangu. Wanaojiita watakatifu kwa sababu ya matendo yao au ni watakatifu feki. Nitarudia. Wanaojiita ni watakatifu kwa sababu ya matendo yao, wamefanya 1 2 3, hawajafanya 1 2 3, mimi hao nawaambia live na wachana kwamba ni watakatifu feki. Tena wajijui kama ni watakatifu, wanasema watakapokufa ndio watakuwa watakatifu. Na ndio ni feki. Mtakatifu oji ni kwa hapa. Mtakatifu oji, sijafanya chochote chochote, wala sistahili chochote. Bora hata Yohana alisema sistahili kulegeza viatu vyake, labda angemsogelea. Yaani mimi ni kama hapa sijui na wapi. Bali yani singe hata sogea kufika kwenye viatu pale. Mimi na Yesu ilipaswa tuwe mbali sana. Yohana angalau angesogea pale kwenye viatu, asiweze kupata nafasi ya kulegeza zile kamba zile. Lakini mimi hata kusogea tu labda tuweke kama kilomita 1000 ndio distance yangu ilipaswa kuwa mimi na Yesu kwa jinsi nilivyo. Lakini nasema ni mtakatifu OG, sijafanya chochote, ni mtakatifu tu kwa sababu yeye mwenyewe amependa kunitakasa kwa neno lake la kweli, akaniambia mwanangu wewe ni mtakatifu. Na mimi nikasema nimekubali, nashukuru, mimi ni mtakatifu. Kwa hiyo kazi yangu ni ndogo tu kusema amen Baba, mimi ni mtakatifu. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza, jamani, hiyo naye ni ngumu. Akasema njoni kwangu, ni langu ni laini na nyepesi. Hii ndio ni lake, ndio sheria yake. Kukiri tu, ewa mimi mtakatifu, nila laini kweli kweli, ndio ni lake, ni langu ni laini na nyepesi, njoni kwangu.
mlioelemewa na mizigo mizito, nami nitawapa pumziko. Kwa pumziko ni kusema tu Baba, ameni, mimi ni mtakatifu kwa neno lako. Lakini sasa kuna watu wametaka kujitusha ile mizigo mizito, alafu hiyo mizigo iwapatie utakatifu. Kabla hawajaanza wameshindwa. Ile mizigo ni mizito kweli kweli. Kabla kuanza kuubeba mzigo umeshashindwa kuubeba. Kwa hiyo ni mtakatifu tu. Kusema tu mimi ni mtakatifu, nimekubali, nimeamini, nimekubali, na hivyo imekuwa amina na kweli. Sasa katika mfano wangu twende kwa yule mwana aliyekuwa amebaki nyumbani yule. Yes, ndio yule unasema mimi sijafanya chochote, mimi sijamuudhi baba chochote. Sijamuudhi baba kitu chochote. Kwa mimi nastahili yaliyo yote. Kwa hiyo akaona ubaya hata ndugu yake kufanyiwa karamu, kwamba hakustahili, yeye anastahili zaidi kwa sababu yeye ni mtoto mzuri, hajafanya kitu chochote cha kumkwaza babake. Yupo nyumbani katulia, anachapa kazi. Na amechapa kazi kweli kweli. Lakini naomba unisomee hiyo Luka 15:31. Baada sasa kupata habari sherehe imeshafanyika, yule mtoto aliyebaki nyumbani anazungumza nini? Kwenye 31, 15:31. Luka 15:31.
Soma Luka 15:31. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Niendelee.
Rudia tu mstari, ule mstari.
Nasoma Luka 15:31. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako.
Asante. Kwa hiyo ndicho baba anachomwambia yule mtoto aliyekuwa nyumbani. Maana ni nini? Kumbe yule mtoto alikuwa yuko nyumbani lakini hajitambui yeye ni nani. Maanake kumbuka amelalamika, mimi baba niko hapa siku zote, hujawahi hata kunipatia mwanambuzi nikala na rafiki zangu. Umeona eh? Baba hujawahi kunipa hata mwanambuzi mimi nikala na rafiki zangu. Majibu ya baba anasema vyote nilivyo navyo ni vyako. Kwa ndio maisha tunayoyaishi. Kama yule mwana yuko nyumbani lakini hajitambui. Je, sisi tumejitambua? Tuko nyumbani, nimesema tunaongea lugha ya nyumbani kwetu. Je, tunajitambua? Inawezekana tuko nyumbani lakini hatujitambui kama huyo mwana wa pili. Tupo nyumbani kabisa. Bila shaka. Mashamba tunalima, sio mbuzi tumeenda kuchunga, kazi zote za baba tumefanya, lakini tunajitambua sisi ni akina nani? Tunajua mamlaka yetu. Kwa sentensi hiyo ya baba inamaanisha yule mtoto alikuwa wala hana haja ya kuomba mwanambuzi afanye karamu na rafiki zake. Kwa kuwa vyote ni vyake, ilikuwa ni kuchukua na kuchinja na kufanya sherehe na kula na rafiki zake. Lakini alikuwa yuko nyumbani kwa baba yake, hajitambui yeye ni nani. Kwa hiyo inawezekana sisi tuko hapo. Sisi tuko nyumbani lakini hatujitambui sisi ni akina nani. Kila siku tunataka tuombe. Lakini baba anasema mimi vyote nimekwisha kuwapa. Vyote ni vyenu, nimekupeni. Lakini tunataka tukae kwenye mikesha Jumatatu mpaka Jumapili. Tunaomba, tunasugua magoti, tunasugua nyuso, magoti, machozi, kamasi, tunaomba baba atupe. Alafu tunasema mimi nimeokoka na mpenda Yesu. Vizuri, yani ndio slogan hiyo. Mimi nimeokoka na mpenda Yesu. Kwa kuwa nimeokoka na mpenda Yesu, Jumatatu mpaka Jumapili kamasi zinatoka, machozi yanatoka, yuko kwenye kuomba. Lakini majibu ya baba hapo tumesoma, anasema hivi, vyote vilivyo vyangu ni vyako. Sasa kama ni chako unaenda kumuomba nani? Kwa mimi nimefika hapo, mimi kwa kweli sijui kuomba. Kwa hiyo ninapojikuta sina kitu, najiambia hivi, ni mimi mzembe sijachukua. Vyote ni vyangu, baba ameshanipa, vyote ni vyako. Lakini mbona sina?
Mimi ni mzembe, kipo lakini sijachukua. Kwa hiyo mimi ndiye mzembe. Inawezekana kiko hapo juu nimeshindwa kunyanyua mkono nichukue. Huwa natumia mfano mmoja. Tulivyokuwa wadogo, mama yetu na yeye ni mjeshi mjeshi kidogo, ametulea kijeshi kijeshi kijeshi. Unaweza kumwomba kitu, anajua uwezo unaweza kukifikia na kukichukua. Mama, kile kitu siwezi kukichukua, sijui kiko mbali. Chukua mgongoni kwangu, ndio jibu lake. Kipo mgongoni kwangu. Baba, kitu fulani kiko wapi? Yaani wewe unafanya uzembe kwenda kuchukua. Yeye majibu yake yalikuwa ni kwamba kichukue, kiko mgongoni kwangu. Njoo mgongoni kwangu ukichukue. Kwa hiyo ni uzembe. Sasa huwa natoa mfano mmoja. Let's say kuna mtoto ana njaa. Let's chukue mtoto, nimeona mtoto hapa kama miaka mingapi hapa? Sio mitatu hiyo, nimemwona anazunguka hapa. Nikiweka hapa chakula atasema kiko juu, hatachukua. Si ndio? Kwa urefu wake. Nikamwekea hapa sahani ya ubwabwa. Atasema mama, nasikia njaa, siwezi kula. Hata thubutu kuja kuchukua. Mpatie siku tatu. Wali uko hapa na ana njaa siku tatu. Hataweza kuchukua. Atatafuta namna yoyote ile, atafika na atachukua ubwabwa atakula. Nataka kusema nini? Tunamwomba Baba vitu, tunaona kwamba hajatupatia majibu, hajatupatia. Lakini kama tulivyosoma pale katika Luka, yeye anasema amekwisha kutupatia vyote ni vyetu. Kwa hiyo sio tena yeye wa kutuambia sasa leo ninakupatia. Ameshatoa garanti kwamba vyote ni vyetu. Issue ni sisi kuchukua. Kwa kuna ukiona kuna kitu unakitaka sana alafu hujakipata, maana ni kwamba bado hujakitaka sana. Kama unafikiri unataka kitu alafu unaona mbona hiki kitu nakitaka na sinacho, maana ni kwamba bado haujakitaka sana. Siku ukikitaka sana utakipata. Kweli uongo? Mama Neema ametupatia shuhuda hapa katika waraka wake, akasema hivi, mimi ni shuhuda nimepona kansa. Kwa sababu alitaka sana kupona kansa. Alitaka kupona kansa na akafanya nini? Akapona. Kama asingelitaka sana asingepona. Kwa hiyo unawaona kwamba wanaomba kamasi zinawatoka na tatizo 1 2 3, hawajataka sana. Wakitaka sana hilo tatizo linafanya nini? Linatoka. Mahitaji wanayoyataka watayapata au tutayapata kama kweli tunayataka kihivyo, tutachukua. Kwa hiyo sio issue ya kupewa, issue ni sisi kuchukua. Sasa tumekaa mkao kwamba tukae tusubiri kupewa. Andiko linatuambia vyote ni vyenu. Maana tunayo mamlaka ya kuchukua na kutumia chochote tunachokitaka. Au maandiko yasemi hivyo? Records katika Biblia hazisemi hivyo. Vitabu kadha wa kadha katika hicho kitabu tunachokisoma Biblia, hakuna maandiko yanayosema hivyo. Ni wazi kwamba vyote ni vyetu, ni sisi kuvifikia na kuchukua. Tukote? Kwa hiyo ndio lugha ya nyumbani kwetu. Kwa hiyo mimi huwa sihamasishi sana ile kwamba tukae tunasali sana, tunaomba sana ili ndio tuweze kupata sio nini, sio tubarikiwe. Baraka tumeshapewa katika Ibrahimu. Mtu anasema mmepewa katika Ibrahimu baraka, mbona bado mna 1 2 3? 1 2 3 hatuna kwa sababu hatujataka tu, tukitaka tutapata. Baraka ambazo tumepewa ni guarantee, ni ufalme wa mbingu. Ndio baraka ambayo Ibrahimu aliahidiwa, kupata ufalme wa Mungu, kupata kurejeshwa kwa wana wa Mungu. Hicho chote ambao tumeamini na ambao wataamini, hiyo ni guaranteed kwamba hiyo tumepewa, tuna hiyo baraka tumepewa, haina mjadala wowote. Ni habari ya kuchukua tu, si ndio? Tuchukue tutumie. Kwa hiyo tukitaka sana tufanye nini? Katika hizi shuhuda za kupona pona, hata mimi nimepona pona tu kama Mama Neema, kuna magonjwa nimeugua from nowhere najikuta nimepona. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Ni vitu vya nini? Vya kawaida. Kwa hiyo ninachotaka kusema nini? Jamani, tuwe na guts za kuchukua kwamba vyote ni vyetu. Tuweke vifua mbele kwamba tumepewa, sio tuombe. Tumepewa, tuchukue tunayo yahitaji. Si ndio?
Ile kusema Mungu hajanipa hiki, Mungu afanya nini? Sio kweli. Tumeshapewa. Tumepewa kabisa, yote ni ya kwetu. Na kwa sababu ya muda naomba tu niseme kwa leo tumekula hiki tulichokula, lakini naomba tu katika utambulisho wangu niongezee, mimi ni mama watoto watatu, wa vijana wa kiume wawili na wa kike mmoja. Binti wa kike naye kupenda sana, njoo hapo usalimie. Sofia.
Halo. Habari yenu wapendwa katika Kristo. Nimefurahi kuwa hapa. Ni actually nishawahi kuwa hapa nikakaa kama wiki 2, kwa hiyo ni kurejea hapa na kuwaona nyuso zenu za furaha, nafurahi sana. Asanteni.
Huyo ndo mtoto wa mama, mtoto anayependwa sana, Sofia, binti wangu wa pekee. Nampenda sana. Basi naomba kurejesha kisemeo kwa mzee wa Neema. Bado tuko pamoja katika Kristo. Amina.
Umebarikiwa.
Asante.
Wow. Piga makofi kwa ajili ya Kristo Mary.